MUUAJI WA NG'AMBO katikati ya msitu wa simba aligeuka kuwa swala mwenye hasira za chui. Haya ni zaidi ya maajabu ya Musa. Dunia ilishuhudia maajabu ya Rasta Mla Nyama usiku wa Mei 22 mwaka 2024. Ademola Lookman, Nigerian boy. Kikao cha masela wa Wandsworth London nchini Uingereza kimemteua Rastaman Ademola Lookman kushika fimbo ya bendera ya ushindi. A record breaker. Amezaliwa Oktoba 20 mwaka 1997 wakati Xabi Alonso na jeshi lake wakinyanyua silaha kwenye uwanja wa vita na kulinda ngome yenye unbeaten 51 usiku ule wa Jumatano. Kapteni wa kikosi namba 1907 Gian Piero Gasperini anakagua gwaride na kumkumbusha mbeba majukumu wa zamu kuwa brandi yetu ni Atalanta Bergamasca Calcio. Aviva Stadium iligeuka kuwa uwanja wa vita huku jina la mgogoro likiwa ni Europa League Final. Vikosi vya mapambano ni Bayer Leverkusen ya Ujerumani dhidi ya Atalanta ya Italia. Wakati dunia inasubiri rekodi mpya kutoka kwa Bayer Leverkusen, Ademola Lookman aliwapa rekodi mpya huku akiwakumbusha wapenda soka kuwa a football is all about 90 minutes. Mzawa huyu wa Wandsworth London nchini Uingereza ambaye ameamua kuichezea timu ya taifa ya Nigeria ameandika rekodi ya kuwa Mwafrika pekee kufunga goli zaidi ya moja kwenye mchezo wa fainali ya michuano inayosimamiwa na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA, akiwa mchezaji wa tano kufunga hat-trick kwenye fainali ya michuano ya Ulaya baada ya Ferenc Puskas, Alfredo Di Stefano, Pierino Prati pamoja na Jupp Heynckes. The night of his life, the night of his dream, he makes history. Atalanta write their own history. Alisikika Peter Drury kwenye usiku ule wa maajabu kwa Ademola Lookman na Atalanta. Baada ya miaka 61, Atalanta walitoa taji la kwanza tangu walipofanya hivyo kwa mara ya mwisho mwaka 1963 kwenye michuano ya Coppa Italia. Nigeria inamfahamu kama Ademola Lookman Olajade Alade, ila Bayer Leverkusen na Xabi Alonso wanamfahamu kama mharibifu wa rekodi ya unbeaten.